And services call 0707967032 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Ni nani?
Yes, sorry.
Poa sana.
Director hapa.
Hayuko.
Kwa Senior Dave?
Hayuko.
Wewe ndio huko?
Eh.
Wewe ndio uko kwa kamera leo?
Eh.
Okay. Yes. Hajafika?
Poa.
Sawa.
Eh, poa. Hayuko. Eh, hajafika.
Simpigie simu mwambie kuna wageni.
Tuketi ama.
Tu lazima tumngojee.
Ofisa. Hii mambo kwenye imefika sasa. Lazima tujue ukweli.
Alitoka saa ngapi?
Kwa mteja.
Kwani alijua tunakuja? Na sitaki kumpigia.
Simu yake ingi.
Eh.
Sawa, tutamgoja tu.
Wah.
Kazi iko aje?
Sumana tu kung'ang'ana tu pole pole.
Okay. Pia mimi nang'ang'ana tu.
Kwani sijaisikia amezima simu.
Si ndio nimeshindwa how come sana zima simu.
Ndio huyo. Mpigie simu za kikazi. Hii ni simu ya kazi.
Simu za kazi. Oh.
Naweza ni excuse nikuja nichukue.
Sasa chukulia tu hapa. Kama ni hapo nje.
Hello? Poa sana. Acha tuone kesho.
Nimezima.
Lazima.
Angalia. Mahabusu bado wako.
So unajua sasa vijana wa senior ndio wananisumbua akili venye watapatikana. Na kwani amejua tunakuja ama? We. Otherwise kahofu kana kupeleka aje?
Off kako tu sawa. Though hata sio ni kama off. Wakati mwingine hata huwezi zima simu. So masimu zinaingia, unajua sasa wakubwa wanapiga, kazi ni mingi.
So hata ni kama tuko kazi. It's only that you don't appear physically. But ni sawa tu.
Kunaona mambo ni mpya mpaka director.
Ndio naona director ni kama ile mwingine uliweka ndani.
Ah, huyo acha kwanza akaekae huko.
Tujue mambo namna gani.
Tujue maneno yake. Mpaka tujue ukweli.
We. Hakuna habari mzuri mzuri.
Ziko. Unasikia news tuko nazo, lakini si ati ni good news hivyo. Juu najua obvious hakuna mtu anaweza kuletea good news. Yeah. But nadhani venye tunaendelea, unajua job saa zingine iko na challenges, but sioni kama tunaenda mbaya. Unaona tushakuwa mtu wa kwanza sasa, au vijana wawili wamebaki. Hao ndio sasa kizungumkuti iko. Na wewe ukiangalia vizuri, sijai kuja kwa hii studio nikakosa Senior Dave. Only there's something fishy.
You see, my conscience is always alive. And it has come to my attention that things are not in order. Because, Charles, you know, we have invested a lot of time in this rescue mission.
Kuna a lot of energy.
A lot of energy, a lot of resources to make sure that we rescue these people. But unaona tukielekea sasa ni kufika, tunafika kileleni,
Kuna kuwa na ile mchezo ya
all of a sudden kuna kitu inabadilika.
napata mimi naona hapa kuna kitu haiendi poa. Juu kulingana na venye hii mission, mimi nimeenda mission mingi sana, but kulingana na venye hii mission iko, kuna kitu inatukula.
True.
Lazima kuwe na mtu anatusaliti mahali juu iwezi kuwa tunaenda kutafuta watu, tukienda kuwa rescue tunasikia walikuwa tu hapa wametolewa. Lazima kuwe kuna mtu anapatiana information.
An insider person.
Yeah.
And I think si mimi simalizangi siku mbili or even a day kama Senior Dave hajanipigia. But now this is second day, no call, no message.
Mimi tulikuwa tuna communicate na yeye, but si most of time, but ni kuniuliza about ule director wake ule niliweka ndani.
The director
Sometimes, yeah, juu unajua sometimes anataka kwenda kumuona.
alisema anaitwa Dante.
Yeah.
I think Collins Dante.
Dante Collins, yeah.
Ni kama kuna majina mingi.
I know him, Collins. Yeah. So hiyo tu ndio communication yenye watu na make naye. Na pia mimi sijakuwa nikilala, nimekuwa nikifikiria sana juu don't know reason why tunaweza kuwa tunakusaidia, on the other hand wewe bado ndio unatukula. So ni kitu
So kuna kamchezo. And that is why nikakwambia tukuje. We put black and white on the table. Tujue bivu na bichi. Because mimi ilifika mahali I'm called by my seniors because I've been promising them.
hiyo kitu.
You know, I have invested a lot of time kusaidia huyu jamaa. Hata tunapata a lot of school boys because most of the times siko in my official job or my official assignment. I'm here kusaidia huyu mtu because nilijaribu kuelezea wakubwa wangu How the situation is. Nobody is willing kusaidia. Na mimi nilijitolea. Wakati mwingine hata nilipata hata nimekatwa mshahara. Because siku mingi sijakuwa huko. Nimepata tu nimeandikiwa a lot of nini. Karibu hata niandikiwe dismissal letter. Even I was about niseme ama niachane na hii maneno because I'm like fed up. But sasa najiuliza nikiachana nayo, what about the two boys?
Unajua kenye iko when you are in a mission, kulingana na ile kiapo tunakuwa tumekula, huwezi fika katikati urudi nyuma. Si hatujui, it's forward, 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 hakuna story ya kurudi nyuma. Na sometimes inafikanga place unaona inakuwa ngumu, but
We director, si umpigie tena. You are not here to stay.
yeah, but unajiuliza, yes, utaachana na hii mission, but unataka kusaidia. Haya, ujui vizuri ama wale vijana mahali wako wanateseka ama wateseki.
Simu yake haingii.
Alitoka saa ngapi?
Alitoka asubuhi mapema.
So alikuja kwa office tena akatoka.
Eh.
Hakuna msee wako na yeye around tunaweza mpigia?
Sasa siwezi jua. Siwezi jua wako na nani sahi.
Hakukwambia narudi saa ngapi?
Hakuniambia.
He just walked out na akaenda.
Yes, si ni kawaida tu.
Jana alikuwa
Jana alikuwa.
the whole day.
Eh.
Leo kuna watu wengine wametembea huku.
Ah, zi.
So you are the first guest here.
Eh.
Na jana walikuwa na nani huko?
Jana tumeshinda tu na yeye hapa. Tulikuwa tu sisi wawili.
Okay. Na kwani ulikuwa umeset camera? Kwani ulikuwa unajua tunakuja?
Na
Nakanga hivyo.
oh, na ushaifanya kazi naye tena?
Hapana.
Hapa ulikuja lini?
Niko na 3 days sahi. Eh.
Hizo 3 days umekaa hapa. Umeona akina nani na nani wakikuja? Wageni wanakaaje?
Yeye tu.
Hakuna watu wamekuwa wakitembea hapa?
Ah, mimi sijaona mtu.
Tuendelee kumngojea ama?
Itabidi lazima tumngojee. Ndio lazima tutoke huku na ile ripoti tumekuja kujua.
So ni for one, hata kitu yenye ilinipea motisha ni venye tuliokoa huyo mama. Huyo ni msichana, sijui ni mama huyo Grace, eh? So but I feel it because I thought tutaenda to rescue wote pamoja because this mission is delaying.
Unajua hata saa zingine naangalia mpaka huyo dem.
Aya.
Senior.
Yes.
Yes sir.
Tumekuja huku kwa ofisi yako. Hata mtu wa kutupea kachai hakuna bana.
Aya, nimekuwa hapa.
Tumekaa.
Thank you.
Yeah.
Karibuni.
Simu yako iko mteja?
Nilikuwa nimetoka nje. Aya, kwa mteja. Naona kama iko on.
Tumepiga simu mara kadhaa. Director, ama ulikuwa unatudanganya?
Oh, ulikuwa umepiga na hii namba nani?
Director.
Direct. Taji unaona saa hii.
Ndio alikuwa anakupigia. Yeah.
Yes, how are you?
Si tuko poa?
Kwani kamera iko on? Kwani una record?
Eh, tunashinda tu hivi.
Eh? You are recording.
Ametuambia inakaanga tu on.
Just a minute, niweke hii simu kwa charger.
Sawa.
Naona iko 0%.
Okay.
Luckily amekuja.
Yeah. So
I was almost losing my temper.
We, habari zenu?
si tuko poa.
Yes.
Leo tumesema tukutembelee.
Thank you, thank you. Karibuni sana. Asanteni.
Yeah. Kijana wako niko naye bado huko.
Acha nifunge kamlango hapa. Kuna vile kuna nini? Na hiyo saa hii watoto wamefunga shule.
Na watu wananisumbua na kazi.
Thank you.
Yeah.
Yes. Mr. Njagi, habari ya masiko? Ilikuwa yesterday. Kapeleka Grace pale hospitali na anaendelea fiti sana. In fact hata anaweza kuwa released by tomorrow maybe.
Wazazi wake mliongea nao?
Yeah, nimepigia mama yake na tukaongea naye na akafurahia sana.
So saizi ako stable.
Yeah, although haja manage, aliniambia alikosa kafea ya kukuja kumuona hospitali.
How is doctor's report? Report ya daktari ya Grace.
Okay, ilisemekana alikuwa na shida ya kifua, pneumonia ilikuwa imemuattack. Na nikasikia pia the small intestine kuna vile zilikuwa zimeanza kuaffect juu ya kukosa kukula. So nikasikia kuna moja ilitomboka. Wait, it pains, man. Bad news.
Yeah.
Did you cater for the bill?
So kuna vile zili squeeze.
Sama alijilipia.
So nikasikia in case of anything, sahi hafai kukula anything, anafaa kukula, kukunywa uji, tumatunda soft soft, si ile matunda yote.
Matunda.
Kama maembe hafai kukula.
Sasa anaongea.
Nimesikia kama kumegongwa, acha niangalie kama ni ya guest. Maybe alikam. Who's that?
So kama ako stable,
Ulimwona venye alikuwa weak?
Kuja wataona basi.
nilimwangalia hivi kamhurumia.
Yeah.
Kona yenye amepitia mangumu.
Alikuwa amefanyiwa any physical assault ama it was just any internal?
Yeah, hapana, hakuwa amepigwa. Although pia ni poa tungetembelea daktari juu alisema hata amefanya makosa sana kumtibu bila police report. But due to the emergency yenye
But nilikuwa nakwambia uende huko uandikiwe.
siku manage. Najua huko nilitoka usiku sana. Juu vile nilifika pale nilipata
You never told me. Hiyo ingekuwa tu ni one call.
Nilikuwa nimeongea mpaka na mtu mmoja alikuwa kwa OB.
Yes.
Nikamwambia kwenda kuandikie.
Yani nilisema nitaenda leo lakini vile nilirudi huko nikapata hizo mambo hawana. But wakaniambia the time ya nini ya kuwa released from the hospital niende nazo. So I think nitaenda nazo kesho ama kesho kutwa. Yes.
So tumesema tutembelee leo.
Okay. Nimekuja hata bila kusema Mr. Njagi.
No, siku mbili hujanipigia simu.
Sijui kama naweza iweka hapa tafadhali ndio. At least hata nikiongea nasikika.
Tunasema siku mbili hujanipigia simu na unanipigianga.
Sina ubaya, ni vile nimekuwa na stress mingi.
Na mimi nimekuwa off kidogo.
Na pia nimekuwa mgonjwa kidogo, lakini all in all I think juu ya vile tulikaa kwa msitu sana tukikula ile matunda, tumbo yangu inani affect sana.
Kuja
Hata saa hii mtaona tu nakaa kaa naenda choo. Lakini si kupenda.
Utazoea.
Ndio kuna vile ukikaa kwa msitu sana.
Senior, how do you think about your boys wenye bado hatujui kwenye wako?
Yes sir.
Ama unajua kwenye wako, ni sisi tujui.
I'm totally suffering inside myself. Not knowing what to do. But I'm keeping all my trust in God. And all my prayers that I'm praying, I know God will going to answer it. He will give us the courage The strength
How are you responding to their family?
the way to get them. Yes.
Familia yao unawaendelea kuwajibu vipi?
Okay. Imekuwa tiresome kwa sababu hata ukitoka hapa nje kuna certain mama utapata hapo amesema lazima akuje live. Alikuwa anataka tuongee na yeye, nikamwambia mimi siwezi ongea na yeye kama mafans wangu hawasikii. So ile kitu nafanyanga in case kukuwa na kitu kama hiyo, huwaga nawaambia wakuje pale live. Tunaingia live, ile kitu wanaongea mafans wanaona pale, nitashindwa kujibu, naweza kupatia mafans wangu waweze kuwajibu. So nikamwambia just hold on there. Na hata ndiye tulikuwa tunaongea na yeye. I think umenipata nikiwa rooftop.